Junior Mako, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Massawe.
Ehe. Unasikiaje?
Niko sawa.
Unajua umekuwa star sasa hivi. Eh?
Inaonekana.
Umekuwa star, uko katika vyombo, kila vyombo vya habari, uko kwa mitandao, uko kila mahali.
Ya, naona nimeona kwa mtandao niko kila mahali.
Ehe.
Na ninapenda kushukuru Mungu sana kwa hiyo.
Okay.
Yeah.
Julius Mako.
Junior.
Junior, samahani. Junior Mako. You're named after who?
Yes.
Your father?
My father is Mako.
Babako ndio Mako. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Yeah. Mwamusho kitinda mimba.
Kitinda mimba.
Yeah.
Oh wow, mko wangapi kwa familia?
Kwa baba alikuwa na wake wawili.
Okay.
Mamangu ndo mdogo.
Mama.
Tuko wa tisa tu tisa.
Mko tisa watoto wote jumla kwa mamako tu.
Wote.
Kwa jumla eh?
Yeah.
Okay. So baba alioa wake wawili kama wewe kwa mpigo safari moja, ama alioa mke wa kwanza kwanza alafu akatafuta mke wa pili?
Nimekuja kuwapata wakiwa pamoja.
Okay.
Manake nilikuwa mdogo, lakini nijaribu kuulizia, alileta wa kwanza akatafuta wa pili.
Okay.
Kama ule ashaka akaa.
Okay. Okay. Wow. So Junior Mako, uko hapa kwa msingi mmoja tu, ulishtua watu wengi.
Yes.
Ulifanya harusi na wake wawili kwa safari moja at the same time. Ilikuwaje?
Ilikuwa sawa manake mimi nilikuwa nafanya wedding. Manake unajua ukitaka kufurahisha mke wako unataka kufanya wedding kila mtu aone umeoa.
Ndio.
Manake labda walikuwa wanakaa wanasema kuna siku kweli tutaambiwa tutaenda mbele ama tutaona kama tumeolewa. Unajua mtu mkikaa na yeye lazima umuoe, muonyeshe umeoa. Huo wakati ulikuwa mzuri, lakini after there nikaona mitandao imeenda sana.
Okay.
Wanasema nimeoa kwa kanisa, lakini nataka kutoa tu kusema kwamba si kuwa ya kanisa, ilikuwa ya traditional wedding.
Traditional wedding. Okay.
Ile tu tulifanya walivaa gowns na nikavaa suti, lakini tungevaa shuka ingekuwa wangejua vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
But still traditional wedding wake wawili kwa safari moja. Kwa kweli ni nzito. Mimi kama mwanamke, unajua mapenzi yana wivu. Just a minute. Una miaka mingapi kwanza, Junior?
27 years.
Miaka 27.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Business, it's a business, manake mi ni broker wa mashamba, broker wa magari.
Okay, Kitengela eh?
Yeah. Town town sana.
Kwa hivyo hela unazo.
Yeah.
Broker
Si sana, si sana.
unajiweza, wake wawili unajiweza. Mpatie mic. Wake, sijui sasa naanza mke wa sasa bibi wa kwanza ndio yupi, bibi wa pili ndio yupi?
Huyu ndio wa kwanza sasa hivi.
Okay. Habari yako mami?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Makui.
Unaitwa Elizabeth Makui.
Yeah.
Elizabeth Makui, ulipatana wapi na Junior?
Okay, tulipatana na yeye wakati nilikuwa shule, nilikuwa mdogo. Tukakutana na yeye tukapendana, alikuja kwetu, tukakuja tukajuana, sasa tukaanza kupendana.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa sikumbuki sana lakini nilikuwa high school.
Okay. So umesoma, umemaliza high school.
Hapana, sikumalizia.
Ukumaliza.
Tulikutana na yeye.
Alikuja akakuchukua ukatoka shule. Seriously Elizabeth? Yaani Elizabeth, penzi kakufanya usimalize shule.
Imagine.
Why?
Sasa mapenzi imekuwa tamu sana.
Really? Ha?
Lakini hawakusema kitu.
Wazazi wako walisema nini?
Unajua ni mpango ya Mungu.
Ama walifurahia kupata ng'ombe?
Sio hivyo. Ilikuwa mpango ya Mungu kwa sababu hata mi singependa ati nitoke shule ama hata yeye na yeye hakupenda.
Okay. Ulitoka shule ukiwa na umri gani?
Lakini
Ukiwa class ngapi, form ngapi?
nilikuwa form 3, kwa naenda form 4 that time.
So ulikuwa na miaka mingapi that time?
Ilikuwa 20, I think 2012.
2012.
Yeah.
Ulikuwa na miaka mingapi? Saizi una miaka mingapi?
23 years.
23.
Yes.
Wow. Okay. Unasema penzi lilikuwa tamu sana ikabidi uache shule. Uolewe na Junior. Kama mke wewe sasa ni mke wa kwanza au mke wa pili?
Yes. Mimi ndio wa kwanza.
Sasa Junior, mnatofautishaje mke wa kwanza mke wa pili?
Yes.
Unajuaje?
Naweza jua kwa sura ama naweza jua kwa sura watu wawili.
Nani ulimfuata wa kwanza? Elizabeth ama?
Nikiwa na Elizabeth bado nilikuwa na Joyce bado.
Kwa hivyo Joyce ndio wa kwanza.
Wakati moja. Hapana.
Joyce.
Yeah.
Oh, you're beautiful. You're also beautiful, Elizabeth.
Thank you.
Says I have to be very careful, eh?
Yeah.
Joyce, how are you?
I'm fine, thank you.
Wow, wewe ndio mpole kwa hii ndoa inaonekana. Usikubali kukaliwa.
Siwezi kubali.
So Joyce, ulipatana vipi na Junior?
Yeah. Okay, mi nilipatana na yeye tu nyumbani.
Okay, alikuja malishoni huko.
Ehe.
Oh, alikuwa na amehamisha ng'ombe karibu na nyumbani.
Okay.
But nilikuwa bado shuleni.
Na Junior ana target tu watu wa shule. Ulikuwa primary, secondary?
Secondary.
Form ngapi?
Nilikuwa form 2. Yeah.
Lakini ulimaliza shule.
Yeah.
Ulimaliza shule form 4.
Ndio, yeah.
Ulipata grade gani?
Nilipata C+.
C+.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani?
2016.
2016. So ulipatana naye bado ukiwa shule, eh?
Yeah.
Okay. Na Junior, wakati ambapo ulikuwa unatafuta wake zako, ulikuwa uko shule we mwenyewe?
Yes. Nilishatoka shuleni nikakuwa machungani sasa.
Okay, lakini ulisoma, ni umesoma?
Yeah, kidogo tu.
Umesoma mpaka wapi?
Class 7.
Class 7.
Yeah.
So class 7 wake zako moja form 4, moja form 3.
Form 4.
Auoni kwamba inakuweka chini kwamba umesoma kwa kushinda considering you're the man?
Yes, nieka labda waanze kutaka sasa kunikalia, maanake wakitaka kunikalia wanaanzanga na masomo.
Okay.
Mwanamke akitaka kukuweza anaanzanga na masomo. Manake nilisikia mjadala yenye ulikuwa unazungumzia.
Hey, hii ni town. Hey, leo nimepatikana, nimejua sijui. Imagine hata nimechanganyikiwa. In a very short while tutakuja hewani. Niko na maswali like 2000 za Junior and the wives, but they've uko na bibi warembo.
Asante sana Massawe.
Okay, okay. Watoto?
Wako tu.
Oh, okay.
Yeah.
Wow. Okay. Una swali? Talk to me 22494 nambari yangu ya SMS, @Massawe Japanni ikiwa Twitter handle yangu 0204445975. Katika kitengo cha ilikuwaje tuko naye the man, the ladies man, Junior Mako. Joyce, hujaniambia miaka yako. Kuna miaka mingapi Joyce?
25.
25.
Yeah.
Okay. Inakuwaje kwamba Elizabeth ndio mke wa kwanza na ni mdogo kwa umri?
Inategemea vile tulipatana.
Mlipatana vipi?
Tulipatana kabla labda sasa hatukujua.
Kabla Joyce.
Yeah.
Oh, okay. Okay. Wow. Joyce, mbona unaniangalia hivyo?
Yeah.
Umeniangalia zile za usiulize swali jingine mbaya tafadhali.
Hapana.
Okay. So Junior, kabla ya kwenda hewani, I mean kabla ya kwenda kwa mapumziko, ulikuwa unasema kwamba mko na watoto.
Yeah, tuko na watoto
Elizabeth ana watoto wangapi?
wawili.
Miaka yao?
Ako na 6 months na mwingine ako na 6 years, mwingine ako na 6, ako na 3.
3 months na 6 years.
Yeah.
3 years, 3 years. 3 years, 6 years.
Oh, yani Junior ushaanza kuchanganyikiwa na bibi ni wawili. Hebu patia Elizabeth mic. Elizabeth, mna watoto wangapi na Junior?
Wawili.
Wawili, miaka ngapi na ngapi?
First born is 6 years, second born 3 years.
Aha. Yaani Junior ushasahau na ndio tu watoto ni wachanga. Ashasema 3 months ama kuna kamtu ako na mtoto wa miezi 3.
I'm confused maybe.
Hivyo ndio watu huchanganyikiwa. Chungeni bibi watatu wako mahali labda. Joyce, na wewe kuna watoto wangapi?
Wawili.
Ehe.
Mmoja ako na 4 years, mwingine 2.
Ehe. 4 years na 2 years. So watoto wenyu wanapatana pamoja, wanacheza kwa pamoja ama inakuwaje?
Okay, wanapatana pamoja, wanacheza pamoja. Kama wameenda nyumba moja wanaweza kulia huko.
Okay.
Ndio.
Where you're comfortable watoto wako waende kwa Elizabeth.
Ndio.
Elizabeth, wewe pia uko sawa akija kwa Joyce.
Kabisa.
Okay. So mnaishi vipi kwa boma? Kila mtu anaishi nyumba yake tofauti ama mnaishi kwa pamoja?
Tunaishi tofauti, kila mtu ako kwake, mimi niko kwangu, yeye ako kwake.
Okay. Okay.
Yeah.
So unamuona Junior baada ya muda gani?
Inategemea yeye ndio anafikiria.
Kwa wiki?
Hapana.
Ehe.
Inategemea siku yenye anataka kuja kwangu, anataka kwenda huko.
Okay. Kwa hivyo it's not guaranteed that Monday na Wednesday ni siku yangu.
No.
Junior, umewapangaje hao wake zako?
Unataka kuchimbua siri ya familia, eh?
No, I just want to know how you work it because genuinely mna kama rafiki honestly.
Lakini vile
So sielewi, unajua, you know love is jealous. Mwanamke wa kawaida na wivu jamani. Sasa siamini ati mimi nimekaa hapo na mke mwenza mimi nampenda. Oh. Ai chao. Ekame kale. Junior. So unawapangaje wake zako?
sasa ndio nataka kuambia Massawe, nataka kufanya watu waanze kuni, lakini
Ndio. No. Kwa wiki tuseme this week. Zamu ni ya nani?
natokanga tu nasema naenda kwa fulani leo, kwani nafikirianga peke yangu ninapokuja nyumbani ama ninapokuwa nyumbani nasema nilikuwa kwa Joyce jana, I will go there.
Okay. Okay.
Yeah. So siwezi fikiria ati kwa wiki moja niko kwa Elizabeth, wiki nyingine kwa Joyce, hapana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sherehe ya Krismasi inakuja, itakuwaje?
Kwetu. Tutafurahia.
Yani wewe na familia yako mtakuwa pamoja as a family?
Kabisa. Tutakuwa na nitatafuta kwenye tutaenda.
Okay. So inabidi hiyo siku ulale pamoja tu na nyumba moja.
Hapana. Tutakuwa pamoja tu nyumbani kama kawaida.
Okay.
Not unless kama tumeenda mahali ama tumetoka.
Okay.
Tutakuwa pamoja sasa.
Okay. So hiyo siku familia, watoto wenyu wote wanne, nyote mtakutana pamoja.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Joyce, are you happy?
I'm very happy. More than happy.
Really?
Yeah.
Okay. Ni kitu gani unapenda zaidi ya Junior?
Okay. Napenda tu juu ana side moja ambaye anapendelea.
Habagui? Okay.
Ndio.
Okay, mmekuwa pamoja kwa muda gani?
2 years.
Miaka 2. Na mtoto wako na miaka 4. Wene. Mbona umekata hiyo miaka?
Sijakata.
Mtoto amekuwa, mtoto wa kwanza na miaka 4, wa pili na miaka 2. So mmekuwa pamoja for I think longer than that, considering miaka ya watoto.
Yeah.
Okay. Elizabeth lakini anakaa mafia. Unaona vile anavyopiga mic. Huyu ndio kusema huyu eh? Elizabeth.
Yes.
Ni kitu gani unapenda ya Junior?
Okay, kitu yenye nampendea ni kutuweka pamoja.
Okay.
By the way, si eti ni ule mtu mwenye ati ameleta bibi mwingine. Tuseme kama siku hizi eti mtu akileta bibi wa pili, wa kwanza eti anamtupa nje hivyo.
Okay.
Anatuweka sawa, kama ni watoto anawaangalia vizuri, kama ni sisi anatuweka vizuri.
Watoto ambao hatajui miaka yao.
Anawajua ni ile ameconfuse. Unasikia anakuambia tu 6 but ameconfuse hiyo 6 years, anasema 6 months.
Wow. Okay.
Lakini ako sawa, anatuweka pamoja tu.
Okay. Okay. Kisomo chako kina athiri ndoa yako kwa sababu wake zako wamesoma kukushinda. I mean, Elizabeth amesoma, amefika form 3. Joyce naye, in fact you did well. I mean, average student. Amefika, amemaliza form 4. Wewe umefika darasa la 7. Kisomo chako kinaathiri ndoa yako?
Hapana. Haiwezi kabisa. Manake ni kitu tumeelewana na ni kitu wanajua kwamba sijasoma, hata kama wamesoma.
Okay.
Tuko pamoja, hata nang'ang'ana kuwatafutia makazi.
Okay.
Mimi nibaki nyumbani.
Okay. Kwa hivyo kwa sasa hawafanyi kazi?
Yeah. Hawafanyi kazi.
Okay, wewe ndio una provide for your family.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Victor TKO ameingia kwa studio, ameshindwa kupiga picha. Anyway, una swali kwa Junior Mako, jamaa ambaye ameweza kuoa wake wawili, ameweza kuwa katika vyombo vya habari for watu wengi wameshangaa, who is this guy? Eh? Nilimwona juzi. Sitasema, wacha tu niache.
Sema tu Massawe, usikate.
Wacha nikate kwa sasa.
Kata tu.
Anyway, una swali unaweza kuwasiliana nami, nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494 @Massawe Japanni, ikiwa ni Twitter handle yangu. Nambari yangu ya simu ni 0204445975. Timu Mafisi, najua mmetaka kuuliza swali, tutafanyaje hivi, tupatie mbinu. Junior Mako, by the way, unajisikiaje kwanza sasa hivi uko katika mitandao, uko kwa vyombo vya habari? Are you happy with that? Unafurahia?
Niko sawa kabisa.
Okay.
Nafurahia kuona. Isipokuwa kile naomba watu wasiongee uongo.
Okay.
Waseme tu waeka post.
Kuna story fulani kwanza nimeona kwamba imesemekana ati au akikukasirisha Elizabeth na Joyce utatafuta mtoto wa tatu.
Hiyo ndio wamekosea na wanataka kukusanisha na familia yangu. So ningeomba tu uandike kenye unajua unaandika nini.
Okay.
Yeah, maanake nimeona hiyo kwa gazeti na sijatamka kitu kama hiyo kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini you're polygamous, true or false?
Yeah.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba unaweza kupata mke wa tatu.
Inawezekana lakini sitaki.
Okay.
Inawezekana.
Kwa nini hutaki kama umepata wawili watatu?
Niko sawa na hao.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ya gharama ama kwa sababu umependa tu?
Ya gharama na bado nimewapenda.
Okay.
Yeah.
Wow. But how do you balance? How do you balance your love? Una balance vipi love yako?
Nawapenda watu wawili kwa pamoja. Na kwamba hata mimi nitaka kuwashukuru hao. Maanake wamekuja wakakaa pamoja. Sijaipata kelele yao ama sijaipata chochote ambayo inanikuza ama nikasirike ama ni regret.
Okay. Okay.
Niseme ya kwamba kwa nini nilileta Elizabeth, kwa nini nilileta Joyce.
Okay.
Sijawahi regret.
Okay.
Ningependa tu kuwashukuru.
So uliintroduce nani kwa nani? Uliintroduce Joyce kwa Elizabeth?
Eliza kwa Elizabeth, Eliza kwa Joyce.
So
Huyu ndio mkubwa.
oh, lazima uende kwa mke wa kwanza.
Yeah.
Ndio maana ameketi karibu na wewe.
Kabisa.
Okay. Okay. So Elizabeth, mzee alikuja kukuambia nini?
Okay, alikuja akaniambia kuna bi mwingine nataka kumleta nyumbani.
Okay. Ndio.
Lakini tulikaa tukaongea na yeye kwa sababu hata mimi singekubali kwa urahisi.
Oh, really?
Yeah.
Haikuwa rahisi wewe kukubali?
Haikuwa rahisi hivyo.
Oh.
Lakini ni ile amejieleza, tukaelewana na yeye na tukaelewana vizuri.
Ulijiuliza maswali pengine kwa kawaida mwanamke huwa anajiuliza maswali, kuna upungufu ndio maana umetafuta mke mwingine. Kuna maswali wewe mwenyewe uliweza kujiuliza?
Yeah, nilianza kujiuliza, lakini uzuri tuliongea na yeye. Ni vizuri hata alifanya vizuri kuja kuniambia, sababu naona utakuta eti mwingine mwenye anamlete bila kuambia. Lakini alifanya vizuri kuniambia.
Okay.
Na mimi nikakubali kwa sababu utaweza kuta nimekataa amlete nyumbani, lakini bado ako naye huko nje.
Ndio. Okay.
Na akiwa naye nje hapo sasa ndio nitapata shida ama kuteseka.
Yes. Okay.
Kwa hivyo ni afadhali amlete nyumbani, tukae na yeye.
Okay.
Kama ni kukula tunakula pamoja, kama ni kitu ya kushare tunashare pamoja.
Okay. So ulimkaribisha Joyce nyumbani? Aliletwa rasmi.
Nilimkaribisha siku hiyo yenye aliletwa, nilimkaribisha, nikampikia, tukakaa naye vizuri, nikaanza kukaa naye sasa akae vizuri kwa sababu unajua sasa alikuwa mgeni.
Ukampikia? Wow. Alikuwa ameogopa. Joyce, ilikuwaje safari ya kwanza ulipokutana na mke wa kwanza?
Haikuwa ngumu kwa sababu si ati yeye ndiye anaanza kuoa bibi wa pili. Nimeona nyingi, but ilikuwa ni love tu imenisukumia.
Okay.
Ndio.
Oh, and you are okay with that kwamba kuna mke na uko tayari kuwa mke wa pili?
I'm okay.
Okay. Kati ya na hii swali by the way, mseme tu kweli, kuna mmoja na feel tu mimi nimependwa zaidi. Ni nani kati yenu? Elizabeth, unahisi kama you're the one who is loved a little bit more?
Okay, unajua mi nasikia mi nimependwa. Mi najisikia niko sawa.
So unajua wewe ndio umependwa zaidi. Niliwaambia
Siwezi sema hivyo.
Elizabeth, kichwa ngumu.
Siwezi sema hivyo, lakini mimi kwangu nasikia niko sawa.
Okay. Na wewe Joyce ni kapole ataka na maneno mengi.
Mi niko sawa.
Okay. Unasikia Joyce zake ni pop up, one sentence finished, next. Anyway, nachukua maswali. Kama una swali sema nami. Nambari yangu ya simu ni 0204445975. Anaitwa nani huyu? David. Mambo vipi? Hello.
Hello.
Vipi?
Ni poa.
Swali lako?
Nataka kuuliza Junior. Yaani alifanyaje mpaka akaleta watu wawili kwa pamoja? Na mimi nimejaribu Massawe, hii mambo imeumana, unapata ule wa kwanza anateta kuteta.
Okay,
Sasa ndio nataka kujua yeye alitumia mbinu gani kupata wana wawili kwa pamoja, atuambie siri yake.
Okay, utajibiwa in a short while, eh? I tell you. Yaani hizi ndio mashida watu wako nazo, eh? Wewe kama uko na shida ya kununua unga, kuna mtu uko na shida ya kuongezea bibi. Millicent ukiwa Tasia.
Yes, nauliza huyo jamaa anaweza ongeza watatu, mimi niko hapa.
Yes. Ondoka.
Sawa sawa.
Ai, Millicent, unabomoa nyumba kama wako hapa. Otieno baba.
Mtoto.
Niambie baba.
Uko salama?
Kabisa.
Salimia huyo bingwa.
Swali lako?
Unajua Massawe?
Yes.
Kwa Wajaluo na Wanandi.
Yes.
Hiyo si jambo geni, lakini mimi swali yangu nilikuwa nataka niuliza wanadada. Wanaweza shauri aje hao wamama kutoka Nyeri, sababu hiyo sio kitu ambaye inaingia kwa akilini mwao. Hawashauri.
Stop stereotyping, my brother.
Hiyo ndio swali.
Stop stereotyping.
Sio inciting, sio inciting bwana, tuweke kitu wazi Massawe.
Sawa, nimekusikia Paul ukiwa Bungoma.
Yes.
Swali lako?
Mimi ningelipenda kuuliza mwenzangu, hao wanawake vile vile alikaa nao namna hiyo. Huyu bibi mkubwa vile vile alipokea huyu mwenzake.
Ameshaelezea jamani. Kevin ukiwa Embakasi. Hello, swali lako?
Yeah, ningependa kushukuru tu hao mademu wawili.
Wanaume.
Hao wamejaribu kujaribu.
Wanaume. Sawa my dear, tumekusikia. Mako na wake zake warembo tu wawili Eunice na Joyce.
No.
Elizabeth, na mbona nimekubatiza? Elizabeth. Elizabeth na Joyce. Kuna maswali ulikuwa umepata kutoka kwa wasikilizaji. Mmoja alikuwa anakuuliza how did you do it, kwamba wake zako wawili wamependana, wamekukubalia kuishi pamoja, mko na amani and you guys are just happy.
Hiyo swali nimesikia vizuri. Ni kuwaweka tu vizuri, manake usiegemee pande moja. Manake unapoegemea pande moja, for example niegemee kwa Elizabeth, Joyce atasikia vibaya.
Okay.
Tena vita itaanzia hapo.
Okay.
Kwa wanawake wawili si mchezo.
Kweli eh? Ni changamoto gani unapitia, Junior?
Si mchezo. Nilipitia kitambo yenye siwezi sema, lakini
Okay. No. I mean, that's what under the bridge.
usijaribu.
So usema tu ni kitu kimepita na wakati, so unaweza kufungua tu roho yako na kusema.
Ni changamoto, manake huyu anaweza kataa, huyu anasema lazima kuja nyumbani, mara huyu anataka hii, huyu anataka hii. So unafaa kuwa balance vizuri.
Okay.
Manake usipo balance vizuri ndio unaonanga ndoa inaanza kuteremka kwa pande moja.
Kwa hivyo hata shule kama ni watoto wote wanakwenda kwa same school.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Chakula kila nyama yule nyama.
Sana sana hao ndio wanafanya shopping sana sana, sio mimi nafanya.
Kwa hivyo ni mtu anavyoamua.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kuna pocket money unampatia mke wako, wake zako, pesa za kila mwisho wa mwezi, kwa sababu saizi hawafanyi kazi, unawachunga.
Kabisa. Labda kama kuna kitu wanataka. Yeah.
Okay. Watoto ni wangapi unatarajia? Saizi kusofa uko na watoto wanne.
Hiyo siwezi sema, nitaomba Mungu anipee wengi, lakini kwa saa hii siwezi sema ni wangapi.
Wengi ni wangapi? Wengi ni wangapi?
Siwezi teremsha chini ya 10.
Ah?
Yeah.
Kijana mdogo. Lakini jamani, jamani Junior, unataka not less than 10.
Yeah, masaa lakini unafanya kustua, watastuka wakienda nyumbani wataanza kunipea maswali.
Unajua mimi katika kipindi changu huwa napenda sana kuambia wakina mama they need to be empowered, kwamba mwanamke ajiwezeshe, ajitume, ajitafutie kitu cha kwake, kwamba leo usipokuwa nayo kwa kweli Junior, kwamba Elizabeth Joyce wanaweza kusimamisha pia familia.
Yeah.
Ama ni vipi? I mean you guys mmesoma kidogo eh? Elizabeth, maoni yako ni yapi kuhusiana na mwanamke kujiwezesha?
Yes. Maoni yangu ni ile tu mtu labda kama umepata kazi uende hiyo kazi, si eti ukae nyumbani uende.
Okay.
Lakini saizi kwa maoni yangu ama matarajio yetu kama familia, tungependa tumalizie shule.
Yes. Okay.
Mi napenda tu nimalize nipate yeah.
So ungependa kwenda kumaliza shule eh? Utamruhusu Junior?
Kabisa.
Utamruhusu eh?
Yeah.
He's not a bad man.
Yeah.
Okay.
Alafu tukimaliza shule sasa tuanze kupata kazi, tuendelee na maisha.
Okay. Okay. Yaani hata kwa kuzungumza unasema tu wewe na Joyce.
Yeah, wote sasa.
We nakwambia a family that stays together. We ni ngumu. Joyce, na wewe umemaliza form 4, nini kinakuzuia usiendeleze, pengine uende college kupata skills?
Okay, maybe ni kupata bado okay hiyo uwezo wa kupata kuendelea ama kwenda mbele na masomo, but tunatarajia, tunaomba Mungu.
Lakini mzee ni broker, inakuwaje Junior?
Yeah.
Yes.
We ni ule mzee bana, peleka mtoto bibi college.
Pesa hupatikana na kukosekana. Sasa hata anajua tukipata ataenda shule.
Kweli, it's true, true, true.
Hajamaliza kompyuta, akwambie tu kweli hajamaliza, lakini akimaliza kompyuta nataka kuwapeleka watu wawili shule.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
Okay, mi nilikuwa nimeanza comp.
Wow.
Hii story ya wedding ikatatanisha kidogo, kasema kwanza tutangulize hii alafu tutaendelea.
Okay. Okay.
Yeah.
Mnaweza kusikia vipi Junior akiamua kwamba because he's polygamous, mnaweza kusikia vipi akiamua kwamba analeta mke wa tatu? Nianze na wewe Joyce.
Okay, si mtu ati utasema utasikia vibaya ama okay, unajua hiyo inaweza kuwa ni maamuzi yake apate watatu, lakini
Tena katoto kadogo kahodari kaletwe hapo na sio kama sai mwikata. Utafanya nini?
okay, si ati ni kutaka kwake, but okay, inategemea na vile atatuweka.
Huyu hataki, Joyce hataki hiyo story. Elizabeth.
Okay, inategemea na uwezo wake, kama yeye anasikia ama bado anajisikia ataiza mlete wa watatu ni sawa, mlete, lakini nawe huyo watatu akiingia aingie na akae venye tunakaa, si eti anaingia na yeah, tuko na hizo conditions, akae kama vile tunakaa.
Okay. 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 Conditions. Mnaweza kubali aoe mtoto ambaye hafuati tamaduni zenyu?
Hatuwezi.
Lazima awe Masai.
Akikuja nyumbani tuone eti akai vizuri, hapo sasa tutajua.
Mtu kama Masai, wewe nakuja nimevaa koti, hamwezi nikubali.
Hata kama ni Masai but
Ni sawa tu, hata hatukatae, hata kama
Yaani mtu si Masai, hana tamaduni zenyu.
wacha tu aingie hata kama ni Mkamba, Mkikuyu, lakini afuate venye tuko nyumbani ama vile tunakaa, ama eti amlete alafu aanze kwenda side yake.
Okay. We atajua ajui.
Massawe, ningeomba nijibu hiyo maswali kabla hatujamaliza.
Wewe ndio uko hapa.
Unataka kutugonganisha na familia?
Ni swali tu nauliza.
Sitaki watatu.
Iwapo.
Hapana.
Okay.
Hakuna.
Hutaki watatu.
Hapana.
We, okay.
Hii hata kwa gazeti nataka ifutwe maana.